هي زوجتي عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها.
Naam, tupo katika studio ya Faidika na Mawaidha. Sheikh Hamisi, sasa tunataka kuingia katika ndoa.
Mashaallah.
Nini jambo la umuhimu hasa ambalo linatakiwa kwa wanandoa?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana kwa wanandoa na ambalo limesahaulika kwa wengi ni kujifunza. Watu wajifundishe ndoa. Ndoa ni taasisi. Ndoa ni taasisi ambayo ina watu wawili wanatengenezeka familia, na kuna wajibati, kuna hukuki, kuna mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa yawepo katika ndoa. Bila mtu kujifundisha, bila shaka itakuwa ni jambo ambalo halitaleta maisha mazuri. Kwa hivyo tunaona na tutaona katika halaka hii insha Allah kwamba mengi katika matatizo ya ndoa yanatokea ni kwa sababu mwanamume hajui haki zake wala wajibu wake, na mwanamke hajui haki zake wala wajibu wake.
Inshallah. Naam.
Kwa hiyo mwanamume anaweza akachukua katika haki zilizokuwa za kwake akawa anadai ni za kwake, na mwanamke anaweza akachukua haki zilizokuwa za kwake akadai za kwake, ndio ikatokea mgongano katika ndoa na ikapelekea ndoa kuharibika.
Naam.
Kwa kitu cha kwanza, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, mtu asisimame wala asiliongelee jambo ambalo hana elimu na ndoa inataka elimu.
Naam.
Mwanamke afundishwe mambo yanayohusiana na ndoa na mwanamume pia afundishwe mambo yanayohusiana na ndoa kwa ajili ya kufikia jamii ambayo inaweza ikawa na furaha katika dini, dunia na akhera.
Shukran.
Barakallahu.
Barakallah.
يا أم أبنائي وروضة مهجتي وشريكتي في الفرح والأحزان.